Ni wakati wa Zilizobamba hivi sasa viwanjani, na wakati huu tunamkaribisha Ali Bakari Mufti, mzee wa Ujda, mzee wa Mangula Zanzibar, anapapenda sana, lakini aliposikia Jamaika akatikisa kichwa hivi, akaambia sina rasta, lakini no one can stop reggae.
Kwamba yeye ni Rastafarian. Sema
Sina rasta lakini Jamaica na baba. Hivi kwani Jamaica inawakilishwa na. Yaani Jamaica ukizungumza Jamaica ni
nani? Akitaja Jamaica ujue
Ni rasta.
alafu sio
hapo tayari.
Ni rasta.
rasta.
Yaani Jamaica lazima uwe
Hivi ni kweli ni rasta?
Jamaica ni rasta.
Jamaica ni rasta tu peke yake.
Jamaica kinachotambulisha ni rasta.
sawa.
Yaani ukiona nguo imeandikwa Jamaica, hiyo inakuwa na picha ya rasta?
Rangi za Rastafarian.
Aya, basi sawa.
Rastafari wanashinda kutoka Ethiopia huko watoke
Rangi zao ni za rangi za Rastafarian. Unabishana na Jamaica?
Basi
Jamaica sisi tunaijua.
Jamaica ni rasta.
wewe unaijulia nini kwa Jamaika?
Wewe unaijulia nini tofauti na rasta?
Jamaica naijua.
Unajulia nini?
Inawaka. Ipo hivi.
Hasa ile kuwaka ni rasta.
Kwa hiyo Mufti naye anawaka.
Ipo hivi.
Jamaica ni rasta.
Kwani ukiongeza na viungo, ukiwa ukipika ukiweka na viungo, si inakuwa mboga tu.
Ukipika vizuri. Fresh. Kina Mangasolo wanapika Msoma huko.
Akina Mangasole?
Ni dawa pia.
Msoma wanaipika ile vizuri.
Ni dawa kumbe pia.
Dawa ya pumu. Ni dawa ya pumu.
Mnachozungumza nini?
Jamaica.
Jamaica.
Unataka nini?
Ambayo timu inaweza kucheza na DRC. Karibu sana Mufti.
Asante sana Sheikh Said, nilifurahi wakati ule mnaanza mlijadili kuhusiana na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kiliitwa jana na kocha Miguel Gamondi, na haswa kurejea kwa Aishi Manula. Mmemwagia sifa nyingi, mfahamu tu ya kwamba Aishi Manula kwao ni naanza yeye afu mimi natangulia pale Manula.
Yani hicho ndio kwa kinafuatia. Yani kote ulikuwepo, lakini cha kusema anatoka huyu na anafuatia hapa. Hapo Mufti huwa ni 100%.
Achelewi.
Bwana, twende moja kwa moja katika Zilizobamba Mitandaoni. Picha inajionyesha hapo ni video inayohusiana na wachezaji wa TRA ambao baada ya dakika 90 za moto kwelikweli katika dimba la Sheikh Amri Abeid, furaha ilikuwa hii pamoja na mashabiki wao. Kwa uchache tuwasikie. Yes, ni furaha hiyo ya wachezaji wa TRA United ambao walicheza dhidi ya Young Africans katika mchezo ambao ulimalizika kwa suluhu. Hivi kwa nini suluhu alafu kuna sare
Suluhu sio ya magoli.
ya magoli?
Yale ambayo 0-0 suluhu
Alafu yenye magoli ndo sare.
ndo sare.
Kwa nini mkaita sare yenye magoli?
Sasa nadhani hiyo hapo twende kwa mtu ambaye anasema karibu sana katika habari za kutokea Mkondoni.
Umeitaja mwanzo, uliogopa kutaja.
Umejikaza.
Si unajua watu unaweza katika A ukaweka O tena.
Umepata ujasiri. Sawa, yes, hiyo ni furaha ya umejikaza.
Nimejikaza sana. Nimejikaza.
Nilitamani alitaje.
Nilikuwa naliona hapa linakuja.
Sawa, yes, hao ni TRA United, ni utamu huo wa NBC Premier League ambapo wananchi jana wakang'ang'aniwa pale Sheikh Amri Abeid. Christina Mwagala ni afisa habari wa TRA United, anasema vijana wangu wameamka salama kabisa, wamepiga chai ya nguvu, neno moja kwao. NB, naona watu wameondoka mapema Arusha bila hata kuaga. Kuna watu wameondoka mapema Arusha bila hata kuaga. Tunawatakia ukusanyaji mwema wa ushuru na pointi. TRA ni sio ushuru, TRA ni kodi kabisa. Huyo hii ni comment. Kwa hivyo TRA ni kodi. Ushuru nafikiri manispaa kule ndo wanahusika na mambo ya ushuru.
Wao wanakusanya kodi.
Kwa hivyo hizo ni tambo za Christina Mwagala ambaye kwa kuelekea mechi hii alifanya kazi kubwa ya kuhamasisha watu wa Arusha kuikubali kwanza TRA na kuifanya kama timu ya nyumbani, na tumewasikia mashabiki wengine wakionekana kama kweli ni TRA.
Na hapo umenipa neno jipya. Kuna kodi na kuna ushuru.
Yes, ni kweli kabisa.
Lazima watu waelewe kuna kodi
Na
Na kuna
na kuna
ushuru.
ushuru.
ushuru. Ulikuwa unajua hiyo?
Kodi inakusanywa na
Kodi anakusanya TRA.
ushuru manispaa.
Ushuru ni manispaa kule ndio inahusiana na ushuru.
Sawa.
Na hapo kuna vitu vya kila siku Na kuna moja imepita mpaka mwaka kwamba sasa unalipa makadirio yako
Makadirio
Tunakukadiria na sasa hivi wamekuja na mfumo mpya.
kwamba
Hawa wamekuja na mfumo mpya unaitwa iDRAS. Ambapo unaweza ukajikadiria mwenyewe sasa, badala ya kukadiriwa unaweza wewe mwenyewe kujikadiria. Hayo ni ya mambo ya TRA United.
Sawa.
Haya, twende katika mfumo twende
Huyo ndo mufti bwana.
Ali Shabani Kamwe huwa akipitia nyakati ngumu, kuna watu wanasema huwa alhamdulillah zinakuwa nyingi, utafikiri Sheikh fulani. Yes, ameandikaje Ali Shabani Kamwe? Anasema tumepata sare lakini bado kimahesabu tuko kileleni kwa faida ya pointi. Tuweke akili, nguvu na hesabu zetu kwenye mchezo wa Jumamosi insha Allah. Insha Allah hizo zimeanza.
nyingi.
Tuzipambanie kwanza hizi pointi tatu ili tuende kwenye mapumziko ya ligi tukiwa juu ya msimamo. Halafu baada ya hapo tutapata muda wa kutosha na utulivu mzuri wa kufanya tathmini ya timu yetu. Hizi hila nyingine na roho mbaya za wachawi baadhi zilianza tangu msimu uliopita, na kama tuliweza kuzishinda na kubeba ubingwa wetu kwa kishindo, inawezekana na msimu huu. We are Young African Sports Club and we will bounce back tukiwa imara zaidi. Tukutane Dodoma wananchi. Haya, mechi dhidi ya Mtibwa Sukari.
Mtibwa Sugar.
Mtibwa Sugar, Mtibwa Sukari. Tobias anasemaga Mtibwa Sukari, eh? Mtibwa Sukari.
Kiukweli ukiangalia Mtibwa imekuwa chuo ikitoa mafundi wengi wakina Musa na mpaka Chibwabwa, kina Shabani Musa Nditi. Msumi huijui Mtibwa wewe.
Yes. Yes. Wewe ni bingwa wa kupita na sauti za watu. Hivi sauti ya Michael Hyera tayari hatujawahi kukusikia.
Mbinga gitaa wewe.
Haya. Sawa, hayo ni ya Ali Shabani Kamwe kuhusiana na mechi ya jana. Hapo amemposti goalkeeper Djigui Diarra. Hebu kwa Djigui Diarra ameandika na anasema top goli Djigui Diarra akimtaga hapa. Amesema umetuvusha na tumevuka kibingwa kwenye hizi nyakati ngumu mwamba. Last season tulipigwa hizi mechi back to back. This season tumepata alama 2 ki champion kabisa. Nakumbuka walianza na Azam FC wakala chuma moja, wakaenda na Tabora United. Alafu ratiba imejirudia.
Wakachukua tatu. Vile vile kama ambavyo ilikuwa
Pale pale yeye ilikuwa Chamazi.
Ile kwa chama, lakini ratiba imejirudia vile vile.
msimu uliopita.
Walianza na Azam wakadondosha alama 3, wakaenda kwa Tabora kwa wakati ule wakadondosha alama 3. Anachokisema hali hapo kina
Kilichotofautiana msimu huu, nafikiri msimu uliopita alikuwa nyumbani ile siku.
Nani?
yes, na Azam walikuwa nyumbani.
Lakini anacheza Chamazi.
Ndio asi wanasema
Mechi zilifuatana.
Zote walikuwa nyumbani.
msimu huu si TRA yuko nyumbani. Msimu uliopita Yanga ndo alikuwa nyumbani au
Yes, Yanga alikuwa nyumbani.
Kwa hivyo hapo kuna kitu kimeongezeka. Mwaka jana, msimu uliopita walizipoteza hizi mechi wakiwa nyumbani, wao ndio wenyeji. Mechi zote mbili nakumbuka.
Mechi zote mbili.
Ya Azam pamoja na kwamba ilichezwa pale Chamazi, lakini wao ndio walikuwa wenyeji.
Ila away walishinda zote.
Naam.
Away walishinda mechi zote.
Awe walishinda zote.
Sasa hizi za back to back ziko maana kwamba wametoka kucheza na Azam, mfuatano ndio ule ule walianza
maana kama msimu uliopita alipoteza alama 6 zote, msimu huu amepata alama 2, amepoteza 4.
6. Alama 2. Wao kwa mujibu wa Ali inaonekana kama kuna ahueni ikilinganishwa na msimu uliopita.
Mi nafikiri ukiangalia kimahesabu ni kweli kuna uheni ya kwamba kama msimu mechi zilizopita timu iliweza kupoteza alama 6, alafu msimu huu imechukua alama 2, no doubt kwamba amechukua alama iko hapo. Lakini ukiangalia kwa timu ya Yanga katika mechi 2 hujafunga goli hata moja, alafu umepata alama 2, kwa wao kidogo inashusha kitu, kwa sababu ni mechi ambayo unaamini kwamba Yanga anapaswa kupata alama 3 ili mradi azidi kukimbiza gap la alama. Kwa hiyo ana hoja Ali kwa maana ya kwamba tofauti na mwaka jana, ukilinganisha kwa mahesabu mwaka jana, mwaka huu wamevuna alama 2. Lakini jambo lingine ambalo wajivunia still bado ni unbeaten, tofauti na mwaka jana ambayo iliweza kusimamishwa na Jibril Sillah afu kisha wakafungwa mechi ya pili ambayo ilipelekea Miguel Angel Gamondi kuweza kuondoshwa ndani ya timu. Ni upepo mbaya kwenyewe. Baadhi ya watu katika benchi la ufundi ambao wanahusiana na Yanga walisema ulikuwa ni kama upepo mbaya ambao ukopo hauelezeki, na always timu kubwa ni how it is bounce back, inarudiji kutoka kule. Sasa Uombee timu unaenda kukutana nayo, timu iwe bado katika huko, lakini isije ka bounce back na timu yako, hapo ndo huwa balaa.
Unachukua zako nyingi unaondoka.
Naona lakini sifa nyingi zinakwenda kwa Djigui Diarra. Hata mechi ya jana ilitaka kufanana na Mbeya City. Nakumbuka ile Mbeya City. Dakika za jioni kuna jambo lilitaka kutokea.
Ile Vitalis Mayanga.
Yes.
Mi kwangu mimi kuna mtu mmoja aliniuliza ya jana, alimshika yule mchezaji alikuwa anakimbia, Yao Kouassi alimvuta, akaambia, Msumi, kwa nini huyu mchezaji asingejidondosha?
Yao Kouassi. Ali.
Nikaambia sometimes unavocheza na big guns kama Young Africans ni bora ufinish, yani tukio ulifinish, hujui mwamuzi labda anaweza kusema bwana wewe ulijidondosha, alafu hata akwambia kwa nini ukumalizia. Kwa hiyo wakati kwa unajiweza kukaza kunanilia.
Wakati unaweza kujikaza kidogo ukafika.
Kwa hiyo ni hizo moment, lakini unasifu Djigui.
Djigui Diarra. Sawa, twende katika posti nyingine tuone kwenyewe kuna habari gani. Hayo ni mambo ya na yani kwa hali iliyotokea jana Sheikh Amri Abeid, bila shaka yoyote upande wa pili wasingeweza kunyamaza kimya, japo naona wanakwenda kwa umakini kidogo.
Sababu wanajua leo wana shughuli yao.
Umakini.
Inawezekana baada ya leo ndio kwa dakika nyingi.
Yes, yeah. Lakini baada ya leo sasa ndo utajua. Haya, huyu ni Ahmed Ally, meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports, anasema kwa hali alionayo mtani kuna uwezekano na sisi kutwaa ubingwa bila kucheza. Kwanza kutumia tu neno mtani sikutegemea. Yaani ametumia
Uliona ile post yake yeye mwenyewe?
ile akiwa anacheza. Anasema utamu unakata.
Utamu. Wakamwambia wakusanyaji kodi yao.
Lakini upo huo uwezekano kwamba mwananchi akiendelea kucheza ndivyo anavyorudi nyuma kwenye alama za pointi.
Kwa sababu Simba akishinda viporo vyake vyote, Yanga akitulia vile, ina tofauti ya alama moja.
Alama moja.
Kwa hiyo kwa Simba kwanza ni lazima ashinde viporo vyake. Maana muda mwingine viporo huwa vinachacha. Ni lazima ashinde, alafu then hiyo alama moja anajua kabisa bado kuna michezo mingine tena, alafu wanakutana pia wao
Vinachacha.
Kwa
mechi nyingine. Kwa hiyo kuna utamu unaweza kuiona hiyo utamu wa ligi jinsi ulivyokaa.
Wanakuta after ni tarehe moja.
Mwezi wa 5.
Wenyewe kwa wenyewe hao wanakutana tarehe 1 Mwezi wa 5 tarehe 1.
mwezi wa 5.
Alafu kuna dabi ya Mzizima tarehe 5 mwezi wa 4.
Mwezi wa 4.
Haya. Sawa. Twende katika posti nyingine Ahmed. Yes, hii hapa ni Amplify Africa imejadili hapo kuhusiana na jambo lile ambalo linaendelea kurindima kule CAF. Patrice Motsepe, dokta yule huwa anaitaga KEF, si ndio eh? Lakini hapa tunaambia Abdoulaye Seydou Sow. Huyu ni katibu wa shirikisho la mpira wa miguu kule Senegali. Yeye anasema kwamba taji lile haliwezi kuondoka katika taifa la Senegal. Wanasema CAF ni kama vile tuseme imeoza, imechacha na vyovyote ambavyo unaweza kutafsiri hiyo neno rotten. The reaction around the world shows total outrage. Yani the way jambo hili lilivyoweza kupokelewa duniani ni kama vile hata nyinyi hapa wachambuzi hili jambo mlilipokea kwa tofauti kidogo, sio?
Kupokelewa duniani.
Mi ndo maana hapa niliuliza hapa, na uzuri Mufti wewe umekuja, umetembea, umeenda Ujda, umeenda Algiers kwenye fainali mbili zile, wewe ni mtu bingwa kabisa. Nikasema inawezekana maamuzi ya kamati, mfano tu wewe, maamuzi ya kamati kama yale, rais wa CAF pamoja na katibu mkuu hawakujulishwa kabla ya kwenda public.
Kwa namna nilivyomsikiliza Dr. Patrice Motsepe, namna na kwa sababu mlikuwa mnajadili hapa kwamba kwa nini asingechagua upande, sio eh? Nakumbuka mlikuwa mnahoja.
Yes, mimi nimesema kwamba vile alivyo stand yupo sawa. Ndugu zangu hapa, wachambuzi wangu wamesema lazima angechagua A au B. Wewe
Mimi naona kwanza yeye amesimamia zaidi ya kutaka kuionyesha dunia kwamba zile organ zilizopo katika shirikisho la mpira wa miguu Africa CAF zipo independent. Na ni hicho ndo ambacho nafikiri alikuwa anajaribu kukiwasilisha kwenye ulimwengu kwamba kila mmoja anafanya kazi kwa kujitegemea bila kuingiliwa.
Kajivua. Kwamba kajivua lawama. Kwamba amejivua lawama.
Au sasa swali la msingi kwamba wewe unafikiri wakati maamuzi yanatolewa yeye aliona kwenye release kama tulivyoona sisi?
Yeye amejiweka Sidhani.
Yaani taarifa kwa umma imemjia na yeye, yaani na yeye taarifa kwa umma ndo ameshangaa. Ah!
Hiyo sidhani.
Yaani
Na ukiangalia hata katika ile video yake, sehemu kubwa aliyozungumzia ameenda kuzungumzia tukio la finali.
lilo
Afanya
Yaani anazungumzia sana kwamba the way yani hajazungumzia kwa undani kuchambua haya maamuzi. Yeye sasa amezungumzia kilichotokea.
tukio lililo disappoint.
Yes.
Maana yake ni kwamba yeye ashaambiwa kwamba mkubwa, hapa tumeamua hivi na hivi na hivi na hivi.
weka jivua gamba.
Alafu sasa hivi anajifanya kama alipewa taarifa kwenye taarifa kwa umma.
Eti
Nafikiri pia ugumu unaupata kwa sababu pia jambo hilo lipo katika mikono mdai kwanza ni nchi ambayo yenyewe nayo ina nguvu pia katika soka, lakini katika masuala ya kiuchumi inawezekana na
Na wewe umefika
yes, bila shaka yani kabisa na Morocco.
kama nyumbani.
Kwa hivyo nahisi labda inawezekana, sijui maoni yangu. Yes, nafikiria kwa mfano kama ingekuwa ni timu, mfano ni timu nyingine ambazo katika soka.
Na sio kwamba unajua, sio kwamba CAF hawajui kama hizo rumors kwamba Morocco inapendelewa hazijaanza jana wala juzi. Ni issue ambayo imeanza muda mrefu.
Okay, sawa.
Ndio maana hata kwenye speech yake amegusia sehemu kwamba wao kama CAF hakuna sehemu ambayo wanaitreat taifa moja tofauti na taifa lingine.
inambeba
Lakini kwenye haya mazingira sasa, zile rumors zote ambazo zilikuwa zinatokea kule nyuma ni kama unaenda kupigilia msori kwamba bwana tushasikia hivi, wao mnawapendelea, ndo haya mambo yenyewe.
Tumalizie na hii hapa posti pia nyingine ya Ahmed Ally, anasema tangu jana usiku mvua inanyesha hapa Mwanza mpaka leo asubuhi haijakata. Na ukiangalia comments nyingi zina watu wanacheka. Kuna mmoja hapo anasema Suma Mnazaleti huyo. Ni yule yule. Suma Mnazaleti.
Msanii ndio.
Msanii yule.
Makinaona hapo kama kuna kiunderscore kwa mbele kwa sijajua.
Ya kwake ni hiyo hiyo.
Ndio hiyo hiyo.
Ndio hiyo hiyo Inawezekana.
Anayo sido vitu vyako.
Anasema hatuchezi mpaka Idi ipite. Maana taarifa hii ya Ahmed ya mvua ni kama vile yale yaliyotokea kule Arusha, lakini kwa hali namna tulivyoiona nafikiri picha ile kama ipo salama Yeah, kwa sababu mimi nimeletewa pia still picha, tumeshaziweka katika ukurasa rasmi wa Azam kule, utaziona zinaonyesha picha ipo salama.
Tumeona picha nzuri leo.
Hii hapa ni Pamba Jiji, kidogo tu utawasikia. Kidogo tu tutawasikia.
Nyie si mnaogopa maji? Tarehe 19 hata maji ya ziwani yakihamia Kirumba mtacheza tu. Nyie si mnaogopa maji? Tarehe 19 hata maji ya ziwani yakihamia Kirumba mtacheza tu.
Kutokana na mechi ile ya Sheikh Amri Abeid, Simba Sports ilipokuwa ugenini dhidi ya TRA United, ambayo mechi ilishindikana kuchezwa kutokana na mvua kubwa, ndivyo hapo Pamba Jiji wanapenya hapo hapo kwamba kama nyinyi mnaogopa maji basi hata maji yote ya ziwa Victoria yakihamia pale CCM Kirumba, mechi itapigwa tu.
kwa mwamba ameweka pamba mwili mzima.
Yes, Pamba Jiji huwa wanajia hata siku kuna mwaka juzi msimu uliopita ule mwanzoni mwa msimu uliopita walikuwa wanatambulisha wachezaji wao. Ilikuwa Pamba Jiji Day Kulikuwa kuna jamaa yupo anafanana umbo kama huyu bwana akiwa amevaa hivi hivi, alikuwepo naye pale uwanjani CCM Kirumba.
Pamba Jiji ndio.
Kwa hivyo Pamba.